Mungu kanipa nilichomuomba, mashallah, raha na wala sishiriki huba tulimenisomba nala nalala, jamani raha nitakurinda kwa kunuti, nitapigana jihadi, pendo liwe madhubuti, wasingie waganga, wapambe viburushuti, wape chai kwenye jage yetu tamu biskuti, wasitie mchanga. Maina, unazo gani mpenzi wangu? Okay, mimi nishajua nyimbo kwa naipendaga. Hata nadharia hainaga so yaligombana ya kale, ufurahia kunguru nafuu, wakigombana palale, moyo na wakamoto kifuu, akanchoma maumivu shale. Enyi malaika mlio juu, shusheni amani tawale. Maina, hebu niambie una shida gani? Mbona mimi sijakuzoea hivi mpenzi wangu?
Jana tulivyorudi, mama alinipiga.
Mama alikupiga? Pole sana mpenzi wangu. Nafahamu hakuna mama ambaye anapenda mwanae apoteze muda. Mimi naona mpenzi wangu tukubaliane tu na mama anachotaka.
Una maana gani?
Tukubali tu kwenye msimamo wa mama wewe uliosimamia.
Ina maana tuachane?
Force on the beat fire.
Kaka,
Niambie mdogo wangu.
Kaka yangu, mi naona kwa hali iliyofikia ni bora uachane na Maina. Najua unampenda naye pia anakupenda, ila kwa sasa naomba tu uwe naye mbali, kwa sababu kama juzi ulivyoniambia mamake amempiga sana, mimi utamsababishia matatizo tu bure mtoto wa watu. Alafu kama unavyojua kakaangu, mimi nakutegemea, hata mama pia anakutegemea, na mtoto wako nao pia anakutegemea. Kwa hiyo ni bora tu umwache kwa sasa hivi kakaangu, fanye tu maisha yako.
Mdogo wangu Lecho, upo sahihi sana unachosema. Hata mimi pia nilikuwa na hayo mawazo, lakini nilikuwa nashindwa nifanyeje. Yaani Maina, mimi pia ndo namsababishia yeye matatizo, na ninavyokuambia mamake hata hataki hata kuniona, sijui hata nafanyaje.
Yaani wewe kwa sasa hivi mwache tu afanye mambo yake na afanye mambo yako. Najua mnapendana sana, lakini mama yake ndo kikwazo katika mahusiano yenu. Kwa hiyo kakaangu wewe, yani achana naye tu, sawa?
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa.
Ah, nashukuru kwa kunielewa. Bro, mimi hata sikupigi tafu leo. Nimechoka kwenda zangu kupumzika.
Yaani mdogo wangu, tukisema tu ukweli wa Mungu, siku mbili hizi umekuwa ukinitegea sana.
Amna bro, sikutegei wala nini.
Basi sawa, wewe nenda kapumzike, mimi ngoja nimalizie.
Aya, usiku mwema.
Na. Ah, sawa.
Iya. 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 Ai. Ai. Aya. Ah. Ah. Sawa. Gulebe amekusikia. Aya. Kwanza pole sana. Sema umefika kwa mwana wa Gulebe, atakusaidia. Umekuja kuja kumwonea kaka yako nyota yake jinsi ilivyo, si ndio?
Sawa.
Sema Tawile.
Tawile.
Aya. Kaka yako hajafanya chochote. Kaka yako alikuwa ni mwanamuziki mzuri tu. Sema kuna vijana hawa wawili, anaitwa Dula, mwingine anaitwa Keyenzo. Vijana wale walichonifanyia sio kitu kizuri, sawa?
Tawile.
Walikuja hapa ili mradi kumzimisha kaka yako nyota yake ififie, na mimi ndiyo msababishaji haya yote, sawa? Mimi ndo nilomzindika kabisa kaka yako asionekane, hata zile show zote zimefifia, hafanyi show yoyote. Lakini kwa kuwa wale vijana wameniuzi sana, tena mizimu ya Gulebe imekasirika, sawa? Lakini sasa nitawaonyesha jeuri yao, sawa?
Mganga, mimi naomba usifanye chochote, ila kakangu umpandishe nyota.
Hata hao vijana waliokuja Dula na mwenzake hawajataka kumuua, lakini ningetaka kumuua mimi saizi nishamuua. Wewe kaka yako ungemkosa, lakini vijana walikataa wasimuue, imani tumemziba nyota yake, lakini wameniuzi, kwa nitawaonyeshea, sawa? Kuna kitu nataka nikupe ukamwekee kaka yako. Sema usimpe mama yako wala wewe mwenyewe, ana mchumba wake, si ndio?
Tawile.
Sawa. Haya.
Sawa.
Haya. Kibuyu. Haya. Umeiona hii? Hii inaitwa pete. Hii pete inabidi umpe mchumba wake ndiyo amvalishe, sawa?
Sawa.
Na usimwambie chochote kama umekuja kwangu, we mwambie tu amvalishe, sawa? Atapata show nyingi, na sio show tu kupiga, yaani atakopo mtu mwenye pesa zake, yaani msanii wake utakuja kumlipa, sawa? Sema Tawile, mwana wa Kibuyu kutoka Mgazi Kulilo, hiyo nasa naomba iya wacha aya, lete mama.
Sawa. Tawile.
Kamata, shika, kamata. Iya. Sema msisitizie kaka yako asiwe kama wale wenzake, ule Dula na mwenzake Keyenzo. Dula ndio meneja wa yule Keyenzo.
Mwambie asinisahau. Akinisahau itamtokea puani. Mizimu ya Gulebe ikikasirika atofanikiwa chochote, sawa?
Sawa, nimekuelewa, nashukuru.
Na akifanikiwa aje aeke kinga mbavu ili niendelee kumsafisha nyota yake. Hapa nije nimchanje chale, lakini pete ndio itakuja kumpa majibu yote. Sawa?
Sawa.
Nenda mwanangu, nenda.
Kamtupa. Hey, Aradi. Sasa mbona mpenzi wangu umeninunia? Halo. Sasa mbona umeninunia mpenzi wangu? Lakini mimi nimeshakwambia mama huyu nitaongea naye, mbona ataelewa tu. Aradi. Aradi.
Naam.
Aradi.
Maina. Maina, lakini sasa hivi ni usiku, kwa nini usingepumzika tu nyumbani?
Aradi, naomba unifungulie mlango.
Maina, nenda nyumbani sasa hivi ni usiku, mbona unashindwa kunielewa?
Nyumbani nimetoroka.
Umetoroka? Mpenzi wangu, yaani unavyoniona siku ya leo na muda wa kuandika andika nyimbo, lakini sijui hata naandika kitu gani.
Jamani, hasa kama moyo wako hautaki, si bora tu ukae utulie.
Yaani moyo unataka, lakini sijui nifanye kitu gani, niandike kitu gani, lakini yaani naamua kuandika andika andika. Wewe acha tu yani. Da.
Kuna idea ambayo nilikuwa naifikiria, kila ningetaka kukwambia nasahau.
Ah, ndio niambie sasa nisikie.
Sasa ngoja kwanza nikupe kidogo. Sababu najua hapo tu, yani panakuja kuja hapo tu. Nisikilize. Huu ni mwaka wangu, lazima ni haso nitoke kwa shida. Huu ni mwaka wangu, lazima ni haso nitoke kwa shida. Bwana mimi hata siwezi kuendelea.
Hebu imba tena na mwisho.
Huu ni mwaka wangu, lazima ni haso nitoke kwa shida. Huko mbele sijui, lakini mi nachotaka mimi kwamba iwe mwaka wangu.
Nimekusikia, ujue ndio maana kwamba urudie. Kuna kitu nimekisikia hapo.
Sasa mi nakuaminia.
Unajua ukitaka kama tuipendezie tufanye vipi? Sawa. Unisikize kwa makini. Huu ni mwaka wangu. Hebu rudia tena mara mwisho.
Huu ni mwaka wangu, lazima ni haso nitoke kwa shida.
Okay. Hapo hapo. Huu ni mwaka wangu, lazima nikasome toke kwa shida. Nikikumbuka mateso yangu, lazima nikasome toke kwa shida. Nikikumbuka zamani mi mama alivyonifosia. Alisema bayani, mwanangu dunia ndogo na kwamba tulia. Unaonaje?
Hiyo ipo.
Sasa nitaikumbuka?
Hiyo safi.
Ngoja.
Basi mi niandike. Peni.
Peni ngapi?
Yeah.
Ah, okay.
Hapo.
Nianze. Huu ni mwaka wangu, lazima nihasome nitoke kwa shida. Nikikumbuka mateso yangu, nilohaso nilipitiaga mi shida. Palipofika na mshukuru.
Subiri sasa, usiende haraka haraka.
Hii unajua naweza nikasahau sasa. Haya. Ehe, haya. Palipofika na mshukuru Rabuka, Baba mwenye nguvu aliye juu. Alinipa nguvu nilipotaka kuanguka, akanifanya niwe juu. Nikikumbuka zamani, mimi mama alivyoniposia. Alisema bayani, mwanangu dunia ndogo na kuomba tulia. Nikikumbuka zamani, mama alivyonipa usia. Alisema bayani, mwanangu dunia ndogo na kuomba tulia. Unaionaje tuweke hivi?
Hapo safi.
Sasa ndio hivyo. Wewe siku zote kumbe ulikuwa na idea nzuri hivi. Alafu ulikuwa uniambie kwa nini?
Sasa mimi nilikuwa nasahau.
Aisee, katika siku ambazo umenipa vitu vizuri ni leo.
Yaani hii kusema ukweli imekaa kwanza imetulia. Kweli.
Nimsema inaitwa nini? Mwaka wangu.
Mwaka wangu. Yaani hapa title itakuwa ni mwaka wangu.
Mwaka wangu.
Ndio, yaani mwaka huu yani lazima utoke. Au mwenyewe unasemaje?
Kweli kabisa nakosea. Maina mpenzi wangu. Hatimaye nyimbo yetu imeisha. Ipokuwa haikuwa rahisi. Nakushukuru sana kwa uwepo wako usiku wa leo. Yaani umenifanya nijisikie faraja sana moyoni mwangu kumaliza hii nyimbo.
Sawa. Au ungenifukuza ungeisha saa ngapi?
Hivi unafikiri naweza nikakufukuza wewe mpenzi wangu? Kipenzi kwa moyo wangu. Naanzaje kwa mfano? Usingeweza kufukuza mpenzi wangu.
Sawa.
Niambie, utaondoka saa ngapi?
Nitaondoka alfajiri na mapema.
Alfajiri na mapema. Sawa. Kaa vizuri tulale.
Force on the beat fire.
Hatari.
Kwa kuniambia mama hajakuona kabisa ndo narudi.
We, hajaniona hata kidogo. Na angeniona mamangu yule. Maana mamangu najua kabisa ana viashiria vyote vya kutokutaka kulikubali penzi letu.
Ninavyomjua mama yako alivyokuwa mkali. Laiti kama angekuona, hiyo shingo ingekuwa lali yake.
Na vile alivyo sana malemba yake akaanza kufoka mishipa yote afanya kumsimama. Sura unaikuta inakuwa nyekundu.
Na uongo unaenda wapi shoga yangu?
Nenda hapo soko jinga. Yeye ndo kaniagiza tena. Na huyu yupo wapi?
Bro ametoka kaenda kurekodi nyimbo yake.
Hata kunisubiri kusema mke wangu nikusindikize.
Nisije nikasahau wifi yangu. Baadaye kuna kitu nataka nikupe mgebe wangu Rd.
Kitu gani?
Usiwe na haraka, baadaye tukiona nitakugaia.
Haya. Basi sawa, ngoja mimi niende hapo soko jinga niwahi nipeleke wa mzigo wa watu niliotumwa, maana yule mwanamke si unamjua.
Namjua.
Haya.
Haya bwana Maiwi, mimi hata sikutoi.
Basi akirudi huyu mwambie nitakuja.
Haya, karibu.
Haya.
Haya, msalimie mama.
Haya, poa.
Haya, baadaye.
Haya.
Force on the beat fire.
Mwanangu, nimesikia mahojiano yako mwanangu, binafsi mwenyewe nimefarijika moyoni mwangu.
Naam mama. Asante sana mama yangu. Mama, leo interview ilikuwa ni nzuri sana na nilifurahi. Na ndio maana kila siku nasema mama, hapa nilipofika leo, wewe ndio kila kitu mama yangu.
Ndio mwanangu.
Na labda tu nikwambie, nilivyokuwa kwenye kipindi kuna baadhi ya mashabiki walinifuata mpaka pale pale.
Kweli mwanangu?
Kweli mama yangu, na kuna baadhi ya picha hapa. Kwa kidogo nionyeshe picha. Unamwona huyu? Huyu ndio yule kijana ambaye uliomsikia kwenye nyimbo ile ndio kushirikiana naye.
Ndio nimesikia.
Ehe, mama yangu. Alafu na huyu ndio yule presenter ambaye ulikuwa unamsikia pale unihoji.
Ndio yeye.
Eh. Alafu hawa Ni baadhi ya mashabiki waliofuata mpaka pale pale mamangu.
I say. Umejitahidi mwanangu.
Ndio hivyo mamangu, jitihada zote zinasababisha na wewe mamangu. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu.
Ndio mwanangu.
Nataka niangalie. Umetisha bro.
Sasa mama, mimi napumzika kidogo ndani maana najihisi nimechoka choka.
Unaenda kupumzika. Haya mwanangu, kapumzika.
Jeni mdogo wangu. Ah, mimi nipo ndani.
Haya kaka, simu. Umetisha kaka.
Sawa.
Umejitahidi mwanangu.
Mama, yaani Mungu ni mkubwa sana. Kweli. Siamini. Yaani si kama vile ndoto. Yaani leo kakaangu anakuwa bonge la superstar.
Nakwambia mimi mwenyewe namuombea dua kaka yako afanikiwe. Kufanikiwa kwake ndio kufanikiwa kwetu mwanangu.
Kweli mama.
Atakusaidia.
Haya basi sawa mama.
Haya, tuzidi kumuombea.
Haya.
Unajua nikwambia kitu kimoja. Yule mtoto wa Radi sijui nizungumze kwa namna gani. Yaani yule kama mshirikina, yule mshirikina na nusu. Kama ni kipaji, kile ni kipaji na kuzaliwa. Hebu angalia, tumemtafuta kwa kila njia, tumemshindwa. Tumefanya fitina zote tunazozijua sisi, tumeshindwa. Goma hilo moja kawika mtaani. Yaani sio kwamba ni hapa hapa tu, Kibirizi, sijui Mlole, Ujiji, Katubuka, sehemu zote unazijua wewe. Kila mtaa ukipita ni mwaka wangu. Mwaka wangu imekuwa ni ndimu. Yaani sometimes unajua mnafiki bwana, mnafiki waga akusagi sababu. Yaani nasikia goma linapigwa hadi naona kama ninaumia masikio, najaribu kuziba masikio. Umeona? Naziba. Lakini wapi? Linapenya tu, linaumiza. Kila sehemu ni mwaka wangu, mwaka wangu. Yule mtoto hatari bwana. Yule mtoto hawezekani.
Hapo ni kukubali tu. Mshikaji anajua. Mshikaji ana kipaji. Hata kama mimi nina ndoto zangu, lakini anayejua anajua tu. Sema leo inaniuma kijinga.
Sawa, roho inakuuma, lakini wanasemaga siku zote kwamba ukishindwa kupambana naye basi jiunge naye. Yaani kwa kuwa tumeshashindwa tena kupigana naye, hatuna budi ni kuwa machawa. Kwa kuwa muziki unaupenda na muziki unahisi ndio sehemu ya maisha yako, hauna budi ya kukaa karibu na Radi. Kuna vitu vingi utavijua kupitia yeye, na kuna watu wengi watakufahamu kwa sababu yake yeye. Inaweza kutokea siku ukapita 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 ukainuka umekuwa star na wewe. Lakini kwa swala la kupambana naye tena, hapana, yule mtu hawezekani.
Mbona kama umeongea pointi? Hapa inanipasa mimi niwe karibu na yule mshikaji. Na mimi nitakuwa ndo njia yangu ya kutoboa.
Yaani katika vitu ambavyo umezungumza ndugu wangu vika vya point, iko ni cha point. Ukijiunga naye yule pale, haki ya Mungu na kwa pia, na wewe utatusua. Yule mtoto hatari. Yule mtoto hawezekani. Yaani kila anakopita ni mwaka wangu, mwaka wangu. Unajua hadi sometimes nilikuwa nasikia kero. Unajua mtu mwenye fitina bwana, sometimes akisikia kitu kizuri kinamuuma. Nilikuwa nikisikia tu na naziba hata masikio nini sisikie, lakini mziki unapenya. Mziki unapita wewe. Yaani hata niweke manguo nguo.
Basi bro, nini?
Basi nini mziki mzuri mwaka wangu.
Tushasema kama mimi nitakuwa penalty naye. Sasa masuala kwanza kusifu ngoma yake ya nini?
Wale yake ya Mungu ile mtoto ekaye.
Force on the beat fire.